Ndefu ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe.
Katika ulimwengu wa roho alionekana Trizo akiwa peke yake na Natasha akiwa peke yake, lakini kipande chake cha pili kilikuwa hakijapatikana. Leo kinapatikana. Si kama tunaelewana hapo? Yaani kama bado hujaoa au kuolewa, bado wewe ni kipande. Kama mtanielewa ninachokizungumza katika jina. Sikiliza, kama hujaoa au kuolewa, katika ulimwengu wa roho unaonekana ni nini? Kipande.
Leo ni siku yenu. Mungu awabariki katika ndoa yenu.
Nimekupa dakika 5 taratibu kabisa, bila yani, hapa ndio unafunua. Maana yake unapofanya hivi hivi, hufunue hiki, hauko unafunua hiki, unafunua moyo kuingia ndani mwake. Hiki ndicho unachokifanya. Huu mfuniko maana yake hauko ndani. Unapofunua maana yake unafunua moyo wa Natasha ili uzame ndani ya moyo wake milele na milele. Haya, anza hilo zoezi. Asante. Karibu.
Simwache, simwache, huyo ni wako, huyo ni wako. Simwache, huyo ni wako, huyo ni wako. Simwache, huyo ni wako.
Bado hicho hakijafika. Hiyo haijafika bado. Hiyo haijafika, unalala nyuma kabisa kule. Peleka taratibu taratibu, bado haijafika.
Upendo wako Mungu unapita fahamu zetu. Hawa ndugu wawili wamependana leo, wamekuwa mwili mmoja. Tunaungana na sisi tukisema alichopanga Mungu hakuna mwanadamu awezaye kutenganisha milele na milele.
Sema amen. Haya sasa, mimi niko hapa, mwenye macho haambiwi tazama. Twende sasa. Haya.
Huyo ni wako, simwache. Huyo ni wako, simwache. Huyo ni wako,
Juu kabisa, juu ya kile kile kidole, halafu wewe inua mkono wako. Kwani wewe mkono wako hauwezi inuka bana? Hapa hivi. Yes. Kwa sababu hawa watu wanachukua kumbukumbu. Nataka nikwambie maneno. Peleka tu hapo jirani. Sawa? Nikikupa maana yake hapo hautaweza kumvalisha. Yaani nikikupa maana yake huko unafanya nini hapa katika ulimwengu wa roho hautaweza. Maana hicho kitendo kinatakiwa kiwe na maneno. Hiyo pete wakati naingia iwe na nini? Na maneno.
Kuwa sitokuja kukuacha wala kukutenga wala kukuchanganya na mtu yoyote, utakuwa mwanamke pekee maishani mwangu.
Kuvalisha pete ya ndoa ikiwa kama ni ishara ya upendo kwangu na ikimaanisha kwamba nitakupenda siku zangu zote za maisha yangu na sitaweza kukuchanga na kitu chochote wala mwanaume yeyote. Nitailinda ndoa